Frije.
Naam.
Mudathiri Yahya, Allan Okello, force number 9 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mechi mbili, Allan Okello amehusika katika magoli manne, asisti tatu, asisti nne kwa tatu kwa Mudathiri, lakini moja kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Lakini yeye mwenyewe amefunga goli moja, na vile vile Mudathiri Yahya Abbas amefunga magoli matatu. Combination hii ya Allan Okello pamoja na Mudathiri Yahya katika eneo la force number 9 ina tafsiri gani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Kaka, hiyo sasa hivi hiyo inaitwa mabomu ya nyuklia kutokea pale wapi walikuwa wanapigana wale Irani kuelekea Israel kwa Benjamin Netanyahu. Jamaa wanatuma atomic bomb, yani mabomu ya nyuklia yale ambayo yana nguvu kweli kweli, kwa sababu unapokuwa na Okello, Okello walikuwa hawajui namna ya kumtumia. Kama unakumbuka ushawahi kunihoji mara nyingi sana. Nimewahi nasemaga tu Okello iko siku atawaonyesha watu. Sijawahi kumkataa Okello tangu ametua hapa. Leo na wachambuzi wengi tu wanasema oh, Okello sio mchezaji mzuri. Wachambuzi hawa ni wakachambue tu korosho kusema kweli. Unajua kuna muda mchezaji akija lazima aanze kusoma mazingira. Lazima kwanza akubali kunyenyekea ile aingie kwenye mfumo wa timu. Kunyenyekea ile aingie kwenye mfumo wa mastaa. Huwezi ukaja tu leo ukajifanya wewe tayari uko vizuri. Lazima kwanza utengeneze namna ya kupenya penya. Mastaa kwanza kukubali, utengeneze ule ushikaji na mwisho wa siku watu wakuelewe, uingie kwenye mfumo. Ndicho ambacho Allan Okello huwa anafanya. Akienda kwenye ligi yako atajifanya hajui chochote, ataanza taratibu, lakini baadaye gari linachochea. Lakini kocha alikuwa Pedro anamtumia pembeni, na maana nakwambia Mwali amekuja amegundua vitu vingi sana. Sasa hizi Allan Okello anaambiwa simama pale nyuma ya striker. Anapiga sana zile pasi nyuma pale, anapiga square passes, anapiga pinpoint, anapiga diagonal pass, anapiga penetration pass, yani pasi ambazo za uhakika. Unajua kuna pasi ambazo ni pasi alafu pasi za uhakika, accurate passes. Nikikupa bana hii hakikisha huu mpira unafunga. Na hata yeye anaumia kama anaona ufungi. Anakupa pasi za maana kweli kweli alafu ufungi. Sasa kwa siku ya jana umeona Allan Okello amecheza na Muda pamoja. Muda wanakimbia wako parallel. Yaani kuna muda Yanga mpira ukiwa uko chini kwa Damaro inabidi Muda ashuke kwa sababu mapafu ya mbwa kwenda kuchukua ule mpira kwa kina Duke, alafu Okello ana switch anasogea kidogo pembeni. Muda akipanda juu Okello anarudi chini alafu anamwekea pasi jamaa anafunga. Angalia hata magoli yote aliyofungwa. Allan Okello anapigiwa mpira mrefu, ana control, anaangalia Muda amekaa wapi, anamwekea Muda anafunga. Goli la pili the same. Allan Okello anawekewa mahali pembeni kabisa upande wa kulia, sababu alikuwa anatokea upande wa kulia. Anawekewa pasi, anaangalia Muda amekaa wapi, nyuma ya mabeki, anapiga pasi nyuma ya mabeki. Afu Muda anafunga kiurahisi. Goli la tatu the same. Max anaondoka kule pembeni upande wa kulia, nani alikuwa ni Okello tena. Okello upande wa kulia anaondoka na mpira we, alafu anaangalia Muda yuko ndani. Na Muda anaomba apewe ili apige hat-trick. Lakini akili yake kavumbua haraka sana kama umeme. Akamwekea nani? Maxi Mpia Nzengeli. Max Muda anaomba apige hat-trick, Max akasema washajaa kwenye mfumo, kipa hata asogei, kipa hata atikisiki, mabeki hata hawaji, jamaa akachopo mpira kambani. So ilikuwa ni super performance kwa Allan Okello pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Jana kama sio Muda alistahili Allan Okello kuchukua tuzo ya man of the match kwa sababu mechi moja mchezaji anatoa assist tatu alafu zote ni clean. Unajua unatoa assist alafu sio assist. Unatoa assist alafu ni clean assist, yani nyeupe, kwamba hii inakupa ufunge. Ukishindwa wewe nitakulaumu.
Wenyewe wanaita hat-trick ya assist Allan Okello. Tukiachana na hilo, manake kwa mtazamo huo Dar es Salaam Young Africa tangia alivyoondoka Stefan Aziz Ki kulikuwa na maneno bwana, namba 10 Pacome anacheza sana pembeni. Je, tuseme kwamba lile tatizo la namba 10 ndani ya kikosi cha Yanga, Allan Okello pamoja na Mudathiri Yahya Abbas wamelitibu?
Okello ataanza kuwashangaza. Okello atawatibu kwa sababu alikuwepo Mohamed Doumbia hapa, alishindwa kufanya yale aliyokuwa anafanya Okello kwa sasa. Doumbia alikuwa anapaisha, pasi zake nyingi zilikuwa hazina macho. Allan Okello kabla hajapiga pasi anaangalia huyu jamaa amekaa eneo gani. Jamaa ana utulivu, ana composure. Kwanza lazima compose ule mpira, lakini pia ahakikishe anaenda kufunga amekaa katika eneo zuri. Lakini pia faida alionayo yeye mwenyewe pia anafunga magoli. Anafunga kwa cave nje ya 18. Kwa hiyo Aziz Ki utofauti wake na Allan Okello utabaki kwamba Aziz Ki alikuwa ni mtu wa kuamua mechi ngumu.
Yaani alikuwa na uwezo wa kuamua mechi ngumu.
Anaibeba mabega.
Yaani anabeba mabegani kwamba sasa hii mechi inatakiwa mimi niimalize, alikuwa anaweza. Lakini kwa Allan Okello ni mchezaji ambaye yeye anategemea zaidi watu wengine wafunge, yeye awatengenezee. Kama atafunga basi atafunga kwa mazingira ambayo ni tatanishi kweli kweli. Lakini kwenye assist utampenda kwa sababu ni mtu ambaye anajua sana kupika, ni mpishi mzuri sana, ila sio mmaliziaji mzuri kama ambavyo alikuwa Stephane Aziz Ki. Kumbuka kipindi Aziz Ki anatoa tuzo ya kiatu bora, yeye alikuwa anakimbizana na Faisal Salum. Alifunga 20 plus goals. Anafunga na assist, anafunga na assist, anaondoka na kiatu na yeye ni kiungo. Lakini bado alikuwa mechi ambazo Yanga amekwama, alikuwa anaamua mechi. So Azizi atabaki kuwa Azizi, lakini walau wamepata mtu ambaye ana kidogo anaweza akawasahaulisha maumivu ya Stephane Aziz Ki kuondoka. Allan Okello, one of the top player, brilliant player, talented player, gifted player, mchezaji ambaye amekamilika. Unajua ni kama mchezaji tu ameshushwa na Mungu kwa ajili ya kuja kucheza.
Wanaita God gift.
God gift, yani mchezaji zawadi.
Zawadi Mungu kaitoa tu.
Kaitoa bana, chezeni.
Wanayanga chukueni.
Sishangai kwa nini engineer alisafiri, alimfungia safari hadi Uganda. Alikuwa anajua kabisa namba 10 walionao hawawezi kufanya haya ambayo Allan Okello anafanya. Amekuwa Vipers amefanya hivyo, amekuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda ya vijana amefanya hivyo, na now ameanza kuwaonyesha na tayari ameclick kwenye mfumo moja kwa moja kikosi cha Yanga ameclick. Yani tayari jamaa gari limechochea kweli kweli. So kwangu nafikiri ni usajili mzuri na bado wataendelea kumtamani Allan Okello, wataendelea kuona mambo mengi sana kutoka kwake. Mguu wake wa kushoto una hatari sana ule bwana mdogo, alafu pia haogopi. Anapenda migongano, hakimbii miguu, anakufuata.
Yaani unavyotaka yeye anataka hivyo hivyo.
Kama umemshuhudia aina yake uchezaji Allan Okello amfananisha na Lamine Yamal.
Kama Lamine huyu huyu.
Lamine Yamal. Lamine Yamal mguu wake wa kushoto na hatari, akitokea upande wa kulia kuchukua ule mpira kwenye miguu yake inakuwa ngumu sana. Anapiga curve, pasi zake anazopiga ni more suitable. Lakini pia kuna jamaa mwingine anaitwa Marco Olise.
Makolis.
Olise naye ana hatari. Kwa hiyo Allan Okello mfananishe na Olise, mfananishe na Lamine Yamal. Kwa hiyo Yanga wana combination ya Olise pamoja na Lamine Yamal kwa mtu mmoja ambaye ni Allan Okello.
Mudathir Yahya, tunarejea hapo hapo katika force number 9 na Mudathir Yahya.
Tumalize malize, si ndio?
Mudathir Yahya mwanzoni mwa msimu alianza kwa kusuasua kutokana na majeraha ambayo ya mara kwa mara alikuwa yanamkabili, lakini katika mechi hizi akichezeshwa naye katika force number 9 hiyo hiyo pamoja na Allan Okello wote wakiibia hapo, ni kama gari limewaka. Je, tumtarajie Mudathiri yule wa msimu mmoja nyuma, kipindi kile anatoka kwao Zanzibar anajiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam kwa performance hii, unamuona Mudathiri yule anarejea?
Tayari amerejea. Sasa arejea mara ngapi? Anafunga back to back. Anafunga back to back. Muda anafunga kila kukicha. Issue ilikuwa ni majeraha. Alikuwa majeruhi na alikaa benchi muda mrefu. Kwa hiyo mara baada ya kurudi alianza kurudi taratibu taratibu, lakini pia hata kocha namna kumtumia ilikuwa ni changamoto. Alikuwa anacheza na Damaro pamoja na Duke Abuya. Muda alikuwa anapewa nafasi chache sana. Ndio akwambia Mwali amekuja kuwaonyesha watu kwamba yeye ni kocha wa namna gani. Leo muda amethaminika bana. Muda anapewa nafasi kila mechi na anasogezwa juu kidogo. Wakati Pacome bado hajarudi kwenye fomu yake. Unajua Pacome bado hajarudi kwenye performance yake ambayo tumezoea kuiona. Anacheza yuko down, anapoteza sana mipira na vitu kama hivyo. Wachezaji wapinzani washamzoea, wamemkariri. Kwa hiyo timu inahitaji watu ambao wana energy, wana nishati, watu ambao ni mafighter. Kwa hiyo Mudathiri ni fighter, mtu ambaye anapenda sana kubeba timu mabegani. Ni mchezaji mwenye endurance, uvumilivu, utampiga kiatu, utafanya nini, lakini bado atakuonyesha. So kwangu mimi nafikiri muda amerejea na urejeo wake utawafanya Yanga wawe comfortable zaidi, kwa sababu Duke wa moto, Damaro yule pale, Muda yule pale, wote wamekuiva. Kwa hiyo hii raundi ya pili ni raundi ya lala salama, lala kwa mkono wa buriani. Kama hujakutana na Yanga ni bora ukutane na treni ya umeme ikugonge. Hii Yanga sasa hivi imeamua. Hii Yanga sasa imeamua kuwaonyesha watu kwamba kwa nini walisuasua raundi ya kwanza. Raundi ya pili, kama omba Mungu sikutane nao kwa Yanga hii iliyowaka.
Kwa tutegemee simu nyingi kutokea Zanzibar zikipigwa na Mudathir Yahya.
Muda atapiga sana.
Atapiga?
Atapiga sana simu Muda, kwa sababu Muda kupiga simu ndo maisha yake aliyochagua, na ana huo uwezo wa kufunga kila mechi. Ogopa sana kiungo mwenye uwezo wa kufunga kila mechi. No Duke Abuya, no nani, no Depu, no Dube, no problem. No Mzize. Yaani no Depu, no Dube, no Mzize, no problem. Yuko Muda pale mzee wa shughuli.
Shukrani.
Asante sana. Haya.